Ambayo tayari Simba ilikuwa inaongoza kwa goli 4-0, ikapatikana penalty.
Yeah.
Okwi tayari alikuwa kishafunga goli 2.
Mbili, yeah.
Nchi nzima ikimtarajia Okwi akaweke hat-trick. Labda wakati ule kulikuwa na bahati mbaya ya kukumbushwa, mzee, una nafasi ya kufikia rekodi ya Kibadeni.
Yeah.
Benchi la ufundi na wenzie wangemkumbusha ile penalty aliyokwenda kufunga Kaseja, alikuwa kwenda kuweka tu basi. Ilikuwa sasa hivi rekodi ya Kibadeni ilikuwa ishavunjwa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kulikuwa na kutokumbushana. Ingekuwa na pressure sasa hivi jukwaa lingeimba. Wangetaka ile penalty akapigie Okwi, Okwi, Okwi. Kwa hiyo angeenda kuifikia ile. Lakini kulikuwa na mechi vile vile, Yanga waliifunga Simba goli 2-0. Nakumbuka alifunga Chinga Ahmed Hussein. Alikuwa nafasi vile vile, kuna nafasi moja alipoteza ya mwisho, alikuwa anaweza kuweka goli vile, lakini Mgosi, kuna mechi ilitokea CCM Kirumba pale Mwanza, 2-2 Simba ameshinda. Zote aliweka Mgosi. Alikuwa na nafasi kabisa, yani kuna mpira kampasia na si nadhani alikuwa kama si nani, yani alikuwa anafunga mwenyewe, kenda kaminya akamsetia mtu kwa nia nzuri ya kutokuwa mchoyo uwanjani, lakini alikuwa anaweza kujaribu mwenyewe kufunga. Nafasi ya kuifikia rekodi ipo kama timu zitacheza vile inavyotakiwa kucheza Jumamosi, hususan kwa timu yetu ya Simba. Tunao watu wanaweza kufunga hat-trick. Tunaye mtu kama John Bocco, tunaye mtu kama Mugalu, tunaye mtu kama Kagere ambao washawahi kufunga hat-trick huko nyuma, lakini tunaye mchezaji kama Miquissone anaweza akakupa hiyo hat-trick. Kama wachezaji wetu watacheza vile ambavyo wana Simba wanawatarajia, sababu hofu yetu ni kwamba labda wasifikie asilimia hizo zinazotakiwa. Kiufupi ni kwamba wachezaji wa Simba wakifikia 75% ya uwezo wao kama Simba wanavyocheza, basi ushindi kwa Simba itakuwa ni kama kufunga Ramadhani, ni fardhi. Kama wakifikia 75 tu, wala hawahitaji kufikia 100, itakuwa ni kiama, wala 90 itakuwa, wafikie 75% ya uwezo wao, yani ile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na kama timu, wakifikia 75% Yanga hawezi kupungua kula chini ya goli 2. Yani hizo mbili ndio minimum, lakini tatu kwenda mbele, kwa sababu uwezo wa wachezaji wa Simba kwa hivi sasa, kama unaweza kwenda kumfunga Vita Club kwao Kinshasa kwenye mechi ya Champions League, kama unakwenda kuwafunga Ahli ambayo ni bingwa mtetezi wa Afrika, mwana fainali wa klabu bingwa wa dunia aliyecheza na Bayern Munich, unamfunga Dar es Salaam, unakwenda kucheza Cairo, dakika 30 za mwisho Ahli wanazuia, wanapaki basi. Sasa hao wakifikia asilimia 75, no way. Ingawa najua ziko lugha zimezoeleka sana Tanzania, naziita lugha za uzamani mno, kwamba mara nyingi, na nimemsikia hapa Yusuf wakati anaongea na King Kibadeni anasema ubora wa kikosi hauamui matokeo ya mchezo baina ya Simba na Yanga. Mimi si muumini wa hizo terminology za kizamani, kwa sababu tunaziamini katika huo ni uzamani. Ni kwa sababu tu nje ya mpira wenyewe labda kuwe na makando kando. Lakini kama hakuna makando kando, timu bora always inapaswa kushinda unless otherwise kuwe na makando kando au fluke. Sometimes fluke ipo. Mimi huwa naikubali fluke ipo, lakini hakuna fluke, hakuna makando kando, no way Yanga kupata hata sare na Simba. Ni dhambi, ni kuutendea dhambi mchezo wa mpira wa miguu.
Sawa. Bado tuko na Haji na bado pia na mengi, tunaendelea pia kufanya mengi na mengineyo hapa, lakini kwa sasa kwanza ni hapa.